Vizuri. Na Wanda nadhani ulikuwa somewhere na babu ulikuwa DC, kaona tuwapandishe tuwaweke hapo mlipo. Ni imani yetu kwamba mtakwenda kufanya kazi vizuri. Mbele kuna mambo mengi, la karibu kabisa sensa kama lilivyosemwa, lakini kuna mengine yanakuja kwa uzoefu wenu, najua mtakwenda kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hongereni sana, karibuni kazini na kazi iendelee. Marasi hivyo hivyo, kuna marasi Masanja, Leonard, Kayarara, Tumbo. Hawa nimewatoa kwenye mawizara, wamekwenda kwenye urasi. Kazi ni zile zile mlizokuwa mkifanya huku na kule ni zile zile. Rasi ni katibu mkuu, katibu mkuu ndio rasi. Huku unatumikia sekta, kule unakwenda kutumikia eneo ambalo rais amekata madaraka na kukuwekeni huko mkatumikie. Kwa hiyo kazi ni zile zile. Lakini kuna ambao walipanda, wengine siwafahamu vizuri, lakini namfahamu Toba. Nilikuja Kagera nikaona kazi ulofanya, nikapata moyo, kasema nadhani unaweza kuwa hapa. Kwa hiyo sasa usiwe mungunye ukaja kuharibika. Bado una safari ndefu, bado kijana, nafasi ziko nyingi juu. Nenda kafanye kazi. Vivyo hivyo wengine. Unaitwa nani babangu? Manda Bandaka. Ulitoka wapi? Kamishna wa budget, fedha, mipango. Sasa unakuwa rasi. Haya baba, kawajibike vizuri. Na unayefuata Mboya. Ulikuwa wapi? Kamishna wa ubia PPP. Wewe ilikushinda PPP, sasa huku kusikushinde. Huku kusikushinde, nenda kachape kazi huko. Sawa. Kamishna Musa, na wewe ukaonje uraiani kidogo. Ulishatoa contribution yako polisi. Nimesema nalifanyia jeshi review. Kwa hiyo kabla recommendations za review hazijakukumba, nikaona bora uende kwenye urasi. Kwa hiyo nenda katumikie kwenye urasi vizuri. Niwapongeze sana kwa kuaminiwa na majukumu mapya haya. Nina hakika mtaweza. Ndugu zangu, teuzi hizi huwa zinafanywa na naona sura za wakuu wa mikoa wote wako hapa, na nimewabadilisha. Wengi wenu niliwabadilisha, wengine wamebaki vituo hivyo hivyo, na mlibadilishwa kwa sababu aidha kwenda kuongeza nguvu au labda ulipo palikuwa pana nini unapelekwa kwengine, lakini wote mmebadilishwa kwa lengo la kuongeza nguvu katika utendaji. Kwa hiyo nendeni mkafanye kazi. Kuna watu hapa niliwachagua katika maeneo mbalimbali, wakati wanatambulishwa natikisa kichwa, okay, kumbe ndio huyu. Sababu ndivyo teua, naangalia sifa, kafanya kazi miaka mingapi hicho. Kwa hiyo ananitosha kuwa hapa. Kwa nanyi naomba mkafanye kazi vizuri, tuvushe taifa letu. Ndugu zangu, teuzi hizi zinafanywa kwa mamlaka aliyopewa Rais na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na iliyoko mezani kwangu ni Katiba 1977 toleo ya 2005. Kenda ukiangalia sura ya pili sehemu ya kwanza kifungu cha 36(1) mpaka 37(1) kinatoa mamlaka kwa rais kuanzisha ofisi na kufanya teuzi. Lakini unapofanya hivyo, bila shaka hufanyi peke yako, unafanya na watu kadhaa au vyombo mbalimbali. Kwa mfano, mabadiliko ya mwaka huu nilianza na timu yangu ndogo, waziri mkuu, katibu wangu kiongozi, katibu mkuu kiongozi, TAMISEMI wenyewe, utumishi. Tulikaa na tukaangalia performance ya kila mmoja wenu, kila mmoja, kila mkoa, na tulireview wakuu wa mikoa, tukaangalia marasi wenu, tukaenda ma DC, tukaangalia madasi na madedi. Tulitumia siku nzima.
Lakini pia nikawaachia kazi wenzangu wakenda wakajifungia huko. Lakini kwa sababu mamlaka haya ya rais ikarudi kwangu sasa, ambapo pia nina vyombo vingine vya kunishauri, nikataka ushauri wa vyombo vingine. Lakini mpaka jina linatoka ni kazi ya rais kuteua na kuondosha. Kwa hiyo kama kumefanyika vizuri ni mimi nabeba, kumefanyika vibaya ni mimi nabeba. Ninapofanya teuzi hizi siangalii mambo mengine, siangalii kabila la mtu, siangalii rangi ya mtu, anakotoka mtu, siangalii chochote. Naangalia sifa, uwezo, uaminifu wake kwa nchi na serikali hii. Ndicho ninachoangalia. Sasa katika teuzi hizi, kama kuna mtu hakuridhika kwa njia moja au nyingine ile, yanayoniongoza ni hayo. Siangalii makundi, kwa sababu mimi pia sina kundi. Kwa siangalii makundi, na nadhani mkijitizama mlioteuliwa, kama mna makundi yenu huko, mtajikuta kabisa kwamba mko mchanganyiko. Kama kuna kundi la nani, kundi la nani, kundi la nani, mimi nimechagua wenye uwezo, wenye uaminifu na nchi hii, nao hisi watanisaidia, watakwenda kutumikia Watanzania. Sasa nko zetu wale ambao wamekasirishwa na hizi teuzi, tunaomba tu watusamehe. Lakini niseme kwamba uteuzi huu sio mwisho, bado tunaangalia utendaji wa tuliowaweka. Kwa kama ulioletewa hakuridhisha au hakufai, bado tunaangalia utendaji wake, na kama mzuri ataendelea kuwepo na kutumikia taifa hili. Kwa hiyo langu mimi nalofanya ni kuteua Watanzania ambao nahisi hawa tutasaidiana katika kufanya kazi, kuhudumia wananchi, kuleta maendeleo katika taifa hili. Sina vigezo vingine. Mengine hayo kwa mamlaka niliyopewa na katiba siangalii. Naangalia hayo niliyosema: sifa, uwezo wa mtu, loyalty yake kwa taifa hili na nchi hii, na imani yangu kwamba huyu naweza nikafanya naye na akanisaidia tuende vizuri. Kwa hiyo uteuzi huu ni wa rais. Wasaidizi wangu walinisaidia kazi za awali tu, hawamo. Lawama ziji kwangu, wao hawamo. Mwamuzi wa mwisho ni mimi kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Amiri Jeshi Mkuu ni mimi. Niseme tu jengine kwamba wakati mwingine unamlaumu mtu hafanyi vizuri, performance sio nzuri, lakini tunajisahau na swala la mafunzo. Na ndio maana kuanzia kesho kuna mafunzo maalumu ya wakuu wa mikoa yatakuwa yanaendelea. Madhumuni ni kukumbushana kama kuna popote pale tumesahau au hatuelewi au hatujui, ni kukumbushana vipi tunatakiwa kwenda. Mkuu wa mkoa ni nani? Dhamana yako ni nini? Wajibu wako ni nini? Serikali yako inakutarajia utoe huduma kwa kiasi gani? Tutakwenda kukumbushana huko. Waziri Mkuu amesema, na waziri ni kuagize, si kwa wakuu wa mikoa tu, lakini wote watakaoteuliwa, kwa sababu nimesema hapa tumefanya review ya makundi yote, wakuu wa wilaya, madedi, marasi, wote. Kwa hiyo wote tutegemee kuna mabadiliko huko. Kwa hiyo kila wale watakaoingia wafanyiwe mafunzo ya aina watakaofanyiwa wakuu wa mikoa, kila ngazi kwa aina yake ya mafunzo, ili tukumbushane na mtu asiwe na sababu ya kusema sikujua hilo, sikulifahamu hilo. Kwa hiyo nikukumbushe Mheshimiwa Waziri umuhimu wa mafunzo kwa watu wako hawa, hata kama utafanya zono, kwa sababu kuwakusanya wote pahali pamoja kwa siku 4-5, huko nyuma kutakuwa hakuna watu. Lakini kama utakwenda kufanya zono, zoni hii wakimaliza zoni nyingine, wakimaliza zoni nyingine, lakini wote wapate mafunzo na tuepuke vile visingizio. Jambo jingine nataka niwakumbushe, na pengine kwenye mafunzo yenu huko mtaambiwa maana ya kazi iendelee. Maana tunaitikia tu kazi iendelee, lakini inaendelea vipi, kwa viwango gani, kwa spidi gani, hatujiulizi wala hatubodha. Tunaitikia tu kazi iendelee. Sasa hii kazi iendelee kwa viwango vyake. Nadhani hiyo nayo itakwenda kuelezewa huko. Mambo makubwa ninayotaka kuyasema hapa ni mawili. Moja, la mapato. Sina mswalie mtume kwenye mapato na matumizi bila shaka. Pesa nyingi tunazileta kwenye mikoa, kwenye wilaya kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Na kuna kipindi nilizungumza, anayetaka kujua rangi yangu achezee hizo pesa. Lakini walijitokeza wanaume wakataka kujaribu, wakaiona rangi halisi. Nasema tena na leo, jamani, kuna pesa nyingi zinashuka huko mawilayani. Pesa zile haziletwi mje mcheze nazo. Pesa zinaletwa kwa ajili ya kusukuma miradi ya maendeleo kwa wananchi: elimu, afya, maji, umeme na mambo kama hayo. Ziende kwa wananchi. Kwa kuwa mkoa mlosavu huko nyuma, na washukuru kwamba kwa mikoa ambayo nimewahi kutembelea nimekuta kazi inakwenda, dosari zipo, lakini kazi kubwa imefanywa. Tuna kazi kubwa ya kuitengeneza mikoa yetu, kuiunganisha mikoa na wilaya. Tunatoa pesa nyingi kwa ajili ya ujenzi wa mabarabara. Zile pesa zikatumike. Na nilisema kama kuna haja yoyote ya kuitoa pesa kwenye madhumuni iliyoletewa kupeleka kwenye madhumuni mengine, tuzungumze. Mkoa uandike, tujue kwa nini hiyo pesa inataka itoke hapa inataka kwenda kule. Kinachoonekana, kuna mivutano mikubwa, wakuu wa wilaya, madasi wao na wabunge na madiwani kwa upande mwingine. Mnavutana sana fedha hii kuifanyia maamuzi itumike wapi. Hii fedha inakuja kwenye wilaya, wanaokaa kuijadili iende wapi ni madiwani. Wanakaa kuijadili kuna mradi gani, kuna tatizo wapi, iende wapi. Mkuu wa wilaya unaingia kama mwakilishi wa serikali kuu pale kuangalia yanayojadiliwa na bunge lile dogo la ngazi ile, ndiyo na ya kweli yanakwenda kuleta manufaa kwa wananchi. Kama ndiyo sawa, mnakubaliana na fedha iende haraka. Kuna fedha inakuja, mnakaa nayo kwenye maakaunti, fedha haitumiki. Ukiuliza kuna nini, mvutano, haujulikani mradi ujengwe wapi. Mbunge anasema ujengwe hapa, madiwani wanasema ujengwe kule, au wenyewe madiwani wamegawika, mara lijengwe kule, shule ijengwe kule, soko lijengwe huku. Hiyo fedha imeletwa kwenu, sio kwamba haina matumizi. Huku serikali kuu kuna matumizi makubwa sana. Tunakata, tumeamua kuja kuhudumia wananchi, na ndio maana hiyo fedha nyingi inasogezwa huko kwenu ikahudumie wananchi. Kwa hiyo mkaache hiyo mivutano. Fedha inapokuja atafutwe mtu kama ni mradi, kanuni zipo, sheria zipo, maelekezo yapo, nini kifanyike, apatikane contractor, mradi ujengwe. Lakini mnakaa na fedha, mnavutana. Unapouliza mradi ambao ulikuwa ujengwe mwaka huu unaisha mwakani, mwaka wa fedha unaokuja. Unaona tu vibarua kuhaulisha fedha, sio kupeleka kwenye mradi mwingine, tunaomba hizi ziwe refenced ziingie kwenye mwaka mwingine. Kwa nini zimebaki? Hakuna sababu ya maana, watu wamevutana. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, mwende mkahudumie wananchi.
Kahudumia wananchi, lakini fedha inayokuja ikatumike inavyopaswa. Lakini niseme kwamba TAMISEMI ndio watumiaji wakubwa sana wa fedha inayokusanywa ndani ya nchi hii. Nyingi sana inakwenda TAMISEMI. Lakini ukiangalia kinachotoka TAMISEMI kuja serikali kubwa ni kidogo sana sana sana. Waziri amesema mmekiuka viwango vya ukusanyaji. Aliponipa hiyo taarifa nikamwambia waziri, inabidi tukae kureview viwango mlivyojipangia. Na hakika mnaweza kukusanya nyingi zaidi ya hizo mlizokusanya. Viwango mlivyojipangia ni vidogo mno kwa kuangalia mazoea ya nyuma. Lakini tukipanga viwango vingine kwa mujibu wa uwezo wa maeneo yetu, hiyo pesa inakusanyika. Na kama kweli wote tutakwenda kwa nia moja kuziba mianya, tukusanye fedha, hiyo fedha inakusanyika. Kwa hiyo hilo ni eneo la pili, makusanyo ya mapato. Na wapongeza kwamba mwaka huu viwango tuliojiwekea mwaka jana mmevuka 103%, lakini kuna kazi nyingine ya kwenda kukusanya mapato. Mapato yakusanywe. Tunapokusanya mapato yale madogo madogo mnayoyalilia tunaweza tukayafanyia kazi. Kwa mfano, juzi nilikuwa na kilio cha waziri wa TAMISEMI, ananiambia magari kwa wakuu wangu wa wilaya. Nikamwambia unalia na magari ya wakuu wa wilaya, mimi nalia na magari ya mawaziri wangu hawana. Waziri anakwenda safari ndefu, gari inakohoa mara tatu njiani, mpaka aibu, akishuka tu anatoa namba kwanza ili sijulikane gari gani. Ni kwa sababu tumeamua kuhudumia wananchi na kukata matumizi huku juu. Kwa fedha zinavyokuja sio kwamba hazina matumizi huku juu, zina matumizi, lakini tukikusanya zaidi tutahudumia wananchi na tutanunua magari, tutanunua na mambo mengine ambayo tunayahitaji kwa ajili ya kuendesha kazi zetu. Kwa hiyo nihimize sana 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 ukusanyaji wa mapato, lakini pia kufanya review ya vile viwango tunavyojiwekea vya ukusanyaji wa mapato. Nina mfano, kuna halmashauri moja Morogoro ndani huko, sijui kunaitwaje Malinyi, sijui wapi huko ndani, walikuwa wanakusanya mapato kidogo sana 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 sana. Ameingia mkuu wa mkoa mpya, tumepeleka DC mpya na viongozi wengine, na lengo ilikuwa ni kukusanya mapato. Halmashauri ile imekusanya mapato na imeweza kusaidia ujenzi wa hospitali ya wilaya. Halmashauri moja iko ndani huko Malinyi imeweza kufanya hivyo. Sasa kama wa Malinyi kule kaziba mianya yote na kaweza, kwa nini wengine msiweze? Na wengine mko kwenye maeneo mazuri tu, kuna madini, kuna migodi, sijui kuna nini, hivyo kilimo nini, kuna vitu vingi tu, lakini fedha haikusanyi. Sasa kama Malinyi aliweza, kale kabinti kangu kule kiliweza, na mwingine yoyote anaweza. Kwa nendeni kasimamieni mapato ya kusanya. Na la pili nitaka kusema ni huduma kwa wananchi. Ndugu zangu wa Tanzania, ni sisi na tunahudumia Watanzania wenzetu. Nendeni mkawahudumie kwa moyo safi na kwa akili yako aliyokupa Mungu. Huna pengine pa kuhudumia, ni Tanzania hii hii. Na ukifanya vizuri, Mungu naye anakunyanyua na kupeleka pazuri. Ni kweli. Na ukifanya vibaya, iko tu siku ubaya wako utajulikana na utaadhirika. Lakini ukifanya vizuri, Mungu anakupeleka pazuri. Nendeni kahudumieni watu. Katiba yetu imeruhusu rais kutoa mamlaka na kuigawa nchi vipande vipande, na kutoa mamlaka kwa watu anaowaamini, kuwakabidhi hivyo vipande vya nchi ili wakaviendeshe. Wewe kama mkuu wa mkoa ndiyo mkuu wa hilo eneo. Madaraka yote, mamlaka yote ya hilo eneo ni yako. Walioko hapo chini ndani ya eneo hilo ni wako.
Nenda kawasimamie. Nataka nikwambie ni rais hana rafiki. Kwa na mwakilishi wa rais katika eneo lile asiwe na rafiki. Rafiki yake ni yule anayeitumikia nchi, ni yule anayefanya kazi, ni yule anayetoa huduma kwa wananchi. Huyo ndio rafiki yako. Lakini kwenda kutengeneza syndicate ya marafiki, mkakaa huko choma nyama, kula nyama, piga maji, halafu kazi kwa wananchi hakuna, hiyo haikubaliki. Hatukuwateua mkafanye hayo. Tumewateua mkahudumie wananchi. Ndugu zangu, kama rais halali, wewe usingizi unautoa wapi? Wewe usingizi unautoa wapi? Mimi mnanitilia message saa 8 9 usiku. Na ikiingia tunajibu. Hiyo manake nini? Kwamba sikulala. Sasa wewe usingizi unautoa wapi? Twendeni tukahudumieni wananchi. Wananchi hawa wanataka huduma zetu. Ndipo watakapojenga imani na nyinyi au na sisi pamoja na mimi. Sasa kama upo pahali umeaminiwa umekaa, lakini lengo lako mimi sitafanya vizuri hapa kwa sababu nikifanya vizuri sifa itakwenda. Iko siku utaadhirika ndugu yangu. Iko siku utaadhirika, tutakujua na utatupisha pembeni. Kwa hiyo niwaombe sana, tunakwenda tukahudumie wananchi. Chalamila upo? Upo? Haya. Wale wanaokuja na mabango sasa kawaambieni tena, andikeni tu. Japo maneno gani nyie andikeni tu, njoni nayo kesho. Yakija mabango manake wananchi wanalalamika. Na kama wananchi wanalalamika, wewe niliyekuamini kwenye hilo eneo hufanyi kazi yako. Practice ni kwamba ukisikia kiongozi anakuja, waziri mkuu anakuja, mapema mnasurvey mabango, mnayakusanya, mnayaweka huko. Mnawanyima wananchi mdomo wa kusemea. Kama hutaki mabango, nenda kafanye kazi yako. Mwananchi akija na bango, ile ndio mdomo wake wa kulalamika, hana mwingine. Mdomo wake mwingine mbunge. Mbunge inategemea anataka kusema nini bungeni, anataka kuacha nini bungeni. Lakini akiona hasemewi, mdomo wake ni hilo bango kiongozi anapokwenda. Sasa mimi nilisema sitaki kuona mabango kwa maana kwamba mwende mkafanye kazi zenu. Mkifanya kazi zenu mwananchi hatakuja na bango. Lakini kama kuna bango kwenye eneo, ina maana viongozi kule hamkufanya kazi zenu. Na ile ndio njia pekee mwananchi anaweza kusema. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni kahudumikieni wananchi. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru wote waliokuja kuwa nasi hapa katika sherehe hii. Niwapongeze mlioteuliwa, lakini pongezi hizi zisiwalevye, pamoja na wakuu wa mikoa na marasi kule ambao mmerudi kwenye nafasi zenu au mmebadilishwa, mmepelekwa kwengine. Ni kuaminiwa na kuombeni, kafanyeni kazi zenu. Kwa wale wa mashirika, ukweli ni kwamba mashirika yetu hayafanyi vizuri. Hayafanyi vizuri. Machache sana yanayofanya vizuri. Kwa hiyo tumewapeleka huko, kasimamieni mashirika yafanye vizuri. Mimi najua miaka iliyopita kuna kipindi maalumu mashirika lazima yatoe dividend. Na kwa sababu hayakuwa yana perform, wengi wenu mliingia mabenki huko mkakopa, mkaingia wapi mkakopa, mradi unalinda kibarua chako, unapeleka cheki tarehe fulani, cheki hii hapa shirika limecontribute. Lakini kumbe uzalishaji ni zero. Kwa hiyo muende mkazalishe, kasimamieni mashirika. Lakini ila mashirika tutalifanyia kazi yake maalum na tutaitana siku maalum kwa wale watakaobahatika kupata imani ya kuendesha mashirika yaliyokuwepo. Kwa hiyo nyinyi ambao mmekuja leo kwa ajili ya kiapo, nendeni kasimamieni. Wengine wala sijajua mlikuwa hamjaapa, tayari na malalamiko yenu na kuwapa mlikuwa hamjaapa. Kwa hiyo chochote ulichokuwa ukifanya kajirekebishe. Kajirekebishe. Kajirekebishe ili angalau basi upate miezi 6 7. Kwa sababu kama unafanya vibaya, nilisema sitashauti na mtu, nitaondoa tu na kuweka mwingine.
Kwa hiyo kajirekebisheni, kafanyeni kazi zenu vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, asanteni sana. Tumepangiwa chakula hapa, nadhani utaratibu utaendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na tutahitimisha zoezi letu lilikuwa kwa kupata picha za kumbukumbu. Mheshimiwa Rais, picha za kumbukumbu. Naam. Viongozi.